Mi nataka kumalizia kusema mimi nashukuru viongozi wote kwa sababu kazi hii haifanyiki kwa sababu ya mkono ya mtu mmoja. Ni vile tunashirikiana pamoja. Hiyo ndio inatuwezesha kupeleka taifa letu mbele. Tunaelewana? Na nimesikia magavana hapa, unajua lazima kila mtu ajitetee. Meanza na gavana ameomba mguu, gavana mwingine ameomba mbavu, mwingine ameomba maini, mwingine ameomba shingo. Sasa ni nafasi yangu, si ni kweli? Hawa wameombea watu yao kila moja. Mimi nasema kwa niaba ya Wakenya milioni 45, sijui tutakuwa ngapi tukimaliza kuhesabiwa, mimi naomba hii mbuzi mzima tuhakikishe imegawiwa kila mmoja wetu, kila mmoja wetu kwa njia ya haki. Na ndipo tumesema lazima tupambane na ufisadi, lazima tupambane na hiyo mambo ya kutumia mali, rasilimali ya taifa kujijenga wewe binafsi. As I said the other day, rasilimali ya Kenya ni ya Wakenya. All we are as leaders is custodians. That is all. And we are custodians, and tomorrow there will be other custodians who will come. But your job is custodian. Sio kujenga, kujijazia wewe. Na hiyo tutapambana naye wenzangu. Na tutahakikisha ya kwamba mali ya Wakenya ifikie Wakenya. Na tukifanya hivyo, nakwambia hii nchi ni tajiri. Hii nchi ni tajiri. Tutaweza tupambane na umaskini, tupambane, tuhakikishe watoto wetu wamesoma, tujenge barabara na mambo mengine kama haya. Na ndipo mimi nasema tujitambue, sio kwa pahali ambapo tumetoka, lakini tujitambue sisi kama Wakenya ambao wanajivunia, wanafurahia taifa lao. Mimi twaelekea Japan na shughuli moja yangu kubwa tukirudi ni vile tumefanya hapa mafuta. Mafuta sio ya watu ya Turkana, ni ya Wakenya. Lakini tunataka kuhakikisha hata pahali ambapo imetoka watu huko wamefaidika. Tunaelewana? Bandari hii sio ya watu ya pwani, ni ya Wakenya. Lakini tunataka kuhakikisha ya kwamba watu wa pwani pia na wa Mombasa in particular wamefaidika. Na ndipo tuwasema shughuli moja kubwa ambaye twaenda majaliwa ya Mwenyezi Mungu tuweze kumaliza tukiwa Japan ni kwenda na kumaliza mambo ya kuanzisha Dongo Kundu hapa. Tukianzisha Dongo Kundu, my friend,